Stori yangu fupi. Babangu mzazi alionizaa hajui mpaka dakika sasa hivi mimi nafanya kazi gani. Babangu mzazi aliniruhusu kwenda mjini kutafuta kazi mwaka 2003 nikiwa msichana wa miaka 15. Baba akaniambia, mwanangu, nenda katafute maisha. Nikaenda mjini nikatafuta maisha, lakini namwambia baba, amini mimi nitakuletea pesa ya halali, wala usijali, na nitakuletea mjukuu wa halali, sio wa haramu. Amini mimi baba, niruhusu niende. Alikuwa hataki, alikuwa anataka niishi kijijini, alikuwa anataka niolewe kijijini, na wanaume walikuwepo wengi tu, kwa sababu kumaliza darasa 7 tu mwanangu, wanaume hivi. Nikaenda mjini, nikaenda Dar es Salaam. Maisha ya Dar es Salaam nikaona siyawezi, nikaenda Mombasa, Kenya kwa bibi yangu. Nikakaa kule nikafanya kazi almost miaka 7. Kapata mume Mtanzania, lakini akanioa akanizalisha. Nikampelekea baba mtoto wa Harare, na nikawa nampelekea matumizi baba ya Harare. Lakini babangu mzazi hajawahi kujua kazi ninayoifanya. Anajiuliza kwa nini huyu mtoto ana mafanikio. Elimu yake sio kubwa, lakini ana maisha yake, ana nyumba yake, ana mambo yake. Babangu hajui kazi ninayoifanya. Mwanangu mwenyewe ni msichana sasa hivi na miaka 15. Hajui kazi ninayoifanya. Mimi nafanya kazi za ndani, na hata Kenya nilienda kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo kazi za ndani kwangu hapa zimebobea, ndio maana naelewa sana kazi za ndani. Na ndio maana naelewa sana hawa mabosi. Awe Mwarabu, awe Mswahili, awe kabila gani, naelewa. Kwa sababu nilitoka mbali sana. Nimeanza kufanya kazi and a long time. Almost sasa hivi kichangana hii miaka hii ya hapa na miaka ya huko, wallahi nafika umri wa mtu. Kwa hiyo sikilizeni, waambieni wanawake, fanyeni kazi ya halali, saidieni wazazi wenu kwa pesa ya halali, somesheni watoto wenu kwa pesa ya halali. Utaona utapata mafanikio. Usipopata kwako wewe, utapata kwenye familia yako, kwenye kizazi chako. Mwanangu leo ananiambia, mama, nakuombea ufanye kazi vizuri, nisomeshe mama. Mwanangu babangu mwenyewe mpaka atakufa hatojua kazi ninayoifanya, lakini nampelekea kila mwisho mwezi, nampelekea pesa. Nimepata 50, nimepata 30 kutokana na maisha mpya na maisha yangu. Kwa bahati mbaya yule baba mtoto naye akaja kufariki, kaniachia mtoto akiwa yuko darasa la 6. Imagine mpaka leo mwanangu anasoma tena, anasoma shule ya pesa na namna maisha yangu jamani. Fanyeni kazi, kazi ni kazi. Ila tu tuheshimu kazi na mabosi zetu. I love you, nawapenda.